Kwingineko, kipindi cha mwezi mmoja kilichotolewa na bunge kwa chama cha matabibu nchini yaani KMA kutathmini mabadiliko katika mwongozo wa malipo kwa madaktari kimekamilika. Baada ya mashauriano na wanachama wake, KMA imetoa taarifa yake leo yenye kauli kwamba mpango wa kuwashinikiza madaktari wanaohudumu katika sekta ya kibinafsi kupunguza ada zao unaofanywa kwa njia usiyofaa.
Vuta ni kuvute kuhusiana na hela wanazodai wahudumu wa afya wakati wa kumwona mgonjwa inaendelea, huku chama cha matibabu nchini KMA kikisisitiza kuwa hatua ya kuwataka kupunguza ada wanazotoza inakiuka taratibu.
We consider the ongoing process of reviewing doctors' private practice professional fees to be rushed and with inadequate input from the professionals. The association is willing to enter into a broad-based discussion on total healthcare costs, not limited to private practitioners' professional fees only, but the whole value chain in the whole health, in the costing of healthcare.
People's representatives.
Mwishoni mwa mwaka jana, kamati ya bunge inayoshughulikia afya ililalamikia viwango vya juu vya ada wanazotoza madaktari kuambatana na mwongozo mpya.
There's need to review, and we mandated the board to go and review. And for us, we had a comfort, when we discussed with the doctors within the committee, we asked ourselves, the costs that were there, we looked at several of them at 2006. Are they reasonable costs? And they said yes.
KMA sasa imetangaza kuwa haitashiriki mkutano wa wadau unaolenga kujadili kupunguza kwa ada inayotozwa.
The process under which it is undertaken is quite flawed, and we shall not participate in a flawed process.
Endapo mapendekezo hayo ya mabadiliko yatafikiwa, basi yatapelekea kupunguzwa kwa ada hizo kwa kiasi kikubwa. Waziri wa Afya Sicily Kariuki akizungumza katika mkutano wa kamati ya bunge kuhusu afya mwaka uliopita aligusia swala hilo.
The question of costs becomes very important, be it the cost of the consultations that we have in hospitals, be it the cost of medicines, be it the cost of equipment that we procure and how then we lay them to work.
Hata hivyo, KMA inasisitiza kuwa hakuna uhusiano kati ya ada wanazotoza madaktari katika sekta ya kibinafsi na mpango mpya wa serikali wa kutoa huduma bora za afya kwa wote, hususan katika hospitali za umma.
The association would like the government to clarify the relationship between UHC and private practice healthcare providers.
Chama cha madaktari sasa kinasema kuwa serikali inapaswa kujikakamua ili kuboresha huduma katika sekta ya umma ili Wakenya wapate matibabu kwa gharama nafuu. Eunice Omolo, NTV, Nairobi.